Kwa majina naitwa Moza Ally Nasri, ni mzaliwa wa Lindi, ila nimekulia Masasi, Ruangwa pia nimekaa kidogo. Mimi kazi yangu ni kondakta,
Nani alikushauri wewe kufanya kazi ya aina hii?
ni babangu.
Upo kwenye mahusiano?
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.
Oh yeah. Kitu ni go the name Bizzo Young Bizo Malima. Ni kama kilomita 135 hivi kutoka katika halmashauri ya Masasi na kuja katika halmashauri ya Ruangwa hapa mkoani Lindi, lakini ni kama kilomita 80 hivi kutoka headquarters za Muungwana One TV maeneo ya soko ndogo Ndanda mpaka kufika hapa katika hii halmashauri ya wilaya ya Ruangwa mjini. Bwana, zote hizi ni kuonyesha tu jitihada na kumuunga mkono dada ambaye anafanya shughuli. Anafanya shughuli gani? Basi yeye atatuambia kuwa anafanya shughuli gani na mambo mengi tutazungumza naye kupitia hiyo kazi yake ambayo yeye anaifanya. Naamini utakuwa umejifunza vitu vingi sana kwa yeyote ambaye atatune na kuweza kusikiliza hii interview pamoja na yeye. Usichoke kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo ukiingia YouTube unaandika tu Muungwana One TV then una subscribe, afu kila new update ambayo itakuwa inatokea utakuwa unaipata kupitia Muungwana One TV. Tuko na mrembo huyu. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari kwema.
Kama kawaida. Eh? Hongera sana.
Asante.
Tuanzie hapa. Wengi wanatamani kukujua kwanza kwa majina. Tuanze kwa majina then unafanya kazi gani, halafu tuendelee na mambo mengine.
Kwa majina naitwa Moza Ally Nasri, ni mzaliwa wa Lindi, ila nimekulia Masasi, Ruangwa pia nimekaa kidogo. Mimi kazi yangu ni kondakta wa daladala.
Kondakta bwana wa daradara. Na ruti yako ikoje hii? Ni wapi mpaka wapi?
Ruti yangu ni Ruangwa Masasi. Tunaanza Ruangwa, tunaenda Masasi, tunarudi tena Ruangwa.
Bwana, hongera sana kwa hiyo kazi uliyochagua kuifanya.
Asante.
Tukianzia hapo, unakumbana na changamoto zipi? Kwa maana naamini kuwa hiyo kazi ambayo unayoifanya watu wengi wanadhana kuwa asilimia kubwa tunaona ni wanaume, ni watoto wa kiume tu ndio wanafanya hiyo kazi, lakini tunashangazwa ni wapo, lakini ni wachache, na mmoja wapo kati ya hao wachache mmoja wapo ni wewe. Wewe kama wewe unakumbana na changamoto gani kupitia hiyo kazi unayoifanya kulingana na jinsia yako ilivyo?
Changamoto ni nyingi, ila ambazo hata kipindi cha mwanzo naanza zilitaka kunikatisha tamaa. Siku ya kwanza naanza, mtu namsikia, huyu hawezi. Huyu hataweza kazi ya ukondakta, hatoiweza. Lakini nilikaza moyo, changamoto zipo na changamoto zilizokuwepo kwenye kazi yetu hii, unatakiwa uwe ni mchangamfu. Pia kuna watu yani wanakudharau kwa vile ni wa kike, maana mtu mwingine unamkuta hivi kapanda hewani, wewe uko hapa, hata ukimwambia kama vile labda kaa pale au fanya kitu fulani hakuchukulii uzito.
Kwa sababu mtoto
Kama vile akija wa kiume, bwana kaa pale, ushazoea ile kufokewa fokewa. Sasa vile mtu ukishamwambia kiustaarabu, anko kaa pale, hakuchukulii ile uzito. Yani hata kama we mtu mzima vipi, bila kumgomea kaa pale, hawezi kufanya hivyo.
Moja kati ya changamoto ambayo unakumbana nayo. Vipi kuhusu familia yako wewe kupitia hii kazi ambayo unayoifanya? Vipi wako na wewe bega kwa bega kushirikiana na wewe kwenye hii kazi yako unayoifanya, au kuna namna fulani hivi wanakuona hii huyu vipi?
Kwenye hilo nashukuru Mungu. Katika mtu ambaye ananitia moyo ni mamangu. Hata mara ya kwanza kabisa, hiyo siku ya kwanza nimeanza, nimefika ruti, nimemaliza, nimepumzika, kampigia simu, bwana leo vipi, ilikuwaje? Nikamuelezea, akamwambia bwana, kuna mtu aliniambia maneno ambayo aliniumiza leo tena, na anaongea kwa nguvu, anamwambia mtu mpaka mwenyewe nasikia kwamba huyu hataweza kabisa hii kazi. Akaniambia usikate tamaa, hata alokuwa mzoefu alianza hivyo hivyo, utazoea. Na kitu ambacho kilikuwa kinanitia uzito mwanzoni ni ile kutambua nauli.
Okay.
Nauli ya kijiji kijiji, nauli moja kwa moja, yani ile kutambua mpaka nimekuja kukariri nauli na vijiji na vituo.
Ndo mti.
Na hii kazi yako una muda gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi naenda mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Tarehe 10 mwezi huu nimetimiza mwezi wa 3.
Okay, ni kampuni gani unafanya kazi?
Suma Line.
Suma Line ambayo inafanya safari zake kutoka Ruangwa kwenda Masasi mjini.
Kwenda Masasi. Pia tuna gari inatoka Ruangwa inaenda Tunduru, tuna gari za Masasi Tunduru, tuna gari za Dar Masasi, Dar Mtambaswala. Kwa hiyo nipo nyingi.
Ilikuwaje safari yako hii? Nani alikushauri wewe kufanya kazi ya aina hii?
Ni babangu.
Babako mzazi?
Eh.
Ndio alikushauri kufanya kazi? Hebu tuambie ilikuwaje mpaka baba mzazi anakushauri wewe kufanya kazi ya ukonda? Hii ilikuwaje?
Yaani ni story ndefu, lakini nilikuwa na jishughulisha na ishu ya uwakala. Ile tuma hela toa hela nini, lakini ilikuwa ni biashara ya mtu na mshahara wake ulikuwa sio ule wa kuridhisha, ni mdogo, yani kwamba mpaka unakuja kupokea ushaisha.
Okay.
Sasa kuna safari nilikwama, nikampigia simu nikamwelekeza, akaniambia sawa, akanitumia hela kiasi fulani, nikakamilisha mambo yangu. Sasa kuna issue hii ya gari, yeye mwenyewe pia yupo hivi anahusika husika. Akatena akuniambia mimi mwenyewe, akampigia mama kwamba namtaka Moza awe kondakta. Hata siku napata hiyo taarifa naambia mama nitaweza konda, na vile nimekuwa mpole mpole nitaweza? Ananiambia utaweza, kwani waliweza walikuwaje? Kwa hiyo mtu ambaye aliniingiza kwenye hizi kazi ni baba.
Lakini mara ya kwanza kabisa anakuface, anakuambia labda anamtuma huyo mtu sawa, anakuambia unaona ukuwahi kuanza kwa hey, mzee vipi? Mbona ukuwahi kuanza hii?
Hapana. Sikuona kama labda amenichomeka sehemu mbaya, ila nilijiwaza mimi kwamba nitaweza.
Okay.
Sikuwaza kama labda kunipeleka kubaya, nilijiwaza mimi mwenyewe nitaweza kweli, maana kashikashi za mule ukipanda kwenye magari mwenyewe unaziona kwamba mimi nitaweza.
Yes.
Hiko ndo kilikuwa kinanitia hofu.
Na kwenye familia yenu labda mko wangapi?
Tuko 6.
Mko 6.
Na mimi ndo wa kwanza.
Na ndo wa kwanza. Okay, vipi hawa wenzio wote wanajishughulisha nini?
Kuna mdogo wangu yuko Moshi, yupo tu na shughuli shughuli ndogo ndogo. Wengine wadogo wadogo bado wanasoma.
Okay, na hii haikwepeki. Upo kwenye mahusiano? Chukua hii. Upo kwenye mahusiano? Vipi mwenzio anajisikiaje wewe kufanya shughuli hii? Kwa maana mimi naamini si rahisi. Si rahisi.
Ni kweli.
Mwenzio huwa anakuambia nini kuhusu hii kazi ambayo unaifanya?
Kiukweli yeye hana kipingamizi, ila tu ananitia moyo. Hata nikikutana na changamoto nikimwambia ananipa moyo. Hana pingamizi kwa hilo. Hata nikirudi hivi anajua nimechoka. Siku nimechoka anajua kweli nimechoka.
Shout out sana babu kubwa huko uliko bwana. Shout out sana. Hongera bwana, hongera sana. Kuna wapo ambao wanatamani kuingia labda kwenye hii kazi. Inaweza kuwa ni mtoto wa kike pia ambaye anatamani kuingia kwenye kazi. Lipi neno kwao? Unawashauri nini wale ambao wanakaa na mimi natamani kuingia lakini mbona kama, unawaambia nini hapa?
Cha kuambia wasikate tamaa. Kama unahitaji kazi kama hii niliokupo nayo mimi, ni kwamba unaweza tu ukachagua kampuni ambayo unaitafuta, unatamani kufanya kazi, ukapeleka maombi, ukifanikiwa unaweza ukafanya kazi. Kikubwa ni hamna kazi ambayo haina changamoto. Changamoto zipo, kikubwa ni changamoto zimewekwa, ni kupambana nazo tu ili ushinde.
Chukua hiyo kama una. Na vipi hao ni wale ambao wako tayari kuifanya hii kazi. Sasa wapo wale ambao yani wao wapo tu na inawezekana kuwa wakikuona hivi unaona au vipi huyu mtoto wa kike ni mrembo kama tunavyomuona, vipi mrembo mwenzetu, lakini yeye hana shughuli yoyote, hajishughulishi na chochote yani yeye yupo tu, lakini anakuambia hili neno. Huyu pia unamwambiaje?
Cha kumwambia ni apambane. Kwa maisha sasa hivi na dunia inakoenda, ukichagua kazi utaishi mazingira magumu sana.
Sawa sawa.
Na unaweza ukafanya vitu ambavyo hukutarajia kuvifanya.
Sure.
Kikubwa ni usichague kazi ambayo tu haina makona makona. Yaani ukasema conductor, mimi niwe conductor, si ni wapo ambao wananidharau, wanawake, wanaume wapo ambao wananidharau, lakini ninachokipata ni cha kwangu.
Sawa sawa. Na unakijua mwenyewe.
Na yeah.
Thamani yake ni wewe mwenyewe ndio unaijua. Wewe dada chukua hiyo, dume pia chukua hiyo. Eh bwana, ukimwona huyu dada anafanya au ukimwona dada yoyote ambaye anashughulika na shughuli aina yoyote ya kujitafutia riziki, amethubutu, yani hajataka ile akae apake kucha, akae sijui afanyaje. Shout out sana kwako aisee, hongera sana. Na vipi lakini ikitokea labda kuna kampuni kubwa labda zaidi ya hii ambayo wewe unaifanyia kazi na wanahitaji uwepo wako, upo tayari kufanya nao kazi?
Yeah.
Upo tayari kufanya nao kazi? Jamani.
Nipo tayari.
Na vipi sasa kuna changamoto ambayo inaweza kutokea wakati upo kwenye gari, kuna ile changamoto ya mizigo nini nini ile huwa unapambana nayo mwenyewe ile au inakuwaje?
Kwenye mizigo kuna mizigo midogo midogo ambayo mimi mwenyewe naiweza kuibeba, au la kuna tanboy ananisaidia. Kama ni kupandisha juu ya keria au kushusha ananisaidia. Kama juu ya keria kiukweli siwezi kupanda.
Huwezi kupanda. Eh bwana, safi sana. Eh bwana, chukua hiyo kama una. Hii ni Muungwana One TV. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuingia YouTube na kuandika tu Muungwana One TV, alafu unachotakiwa kufanya kingine ni gusa neno ambalo limeandikwa subscribe. New update kama hizi utakuwa unazipata, utakuwa unajifunza, unaelimika kila kitu kupitia Muungwana One TV. Kesho na kesho kutwa inaweza ikawa kwako hapo ambapo wewe ulipo. Tumetoka ni kama kilomita 80 hivi kutoka headquarters za Muungwana One TV mpaka kufika hapa katika halmashauri ya Ruangwa mjini. Yaani namna gani tumethubutu. Kwa kesho na kesho kutwa inaweza ikawa ni kwako hapo. Unachotakiwa kufanya wewe ni kutufollow tu kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia YouTube ndo kitu muhimu zaidi. Yani wewe tembelea YouTube, andika Muungwana One TV, subscribe. Kila new update ikukute, ongea chochote, wapi ulipo, unajishughulisha na nini, basi kaa na sisi wewe. Umesema una mahusiano eh? Eh? Huwa ukumbani na hizi changamoto za labda mabosi hivi kutaka hivi mahusiano hivi na wewe kaka tulia, tunamhoji huyu atuelekeze. Tulia kaka uliko huyu anatuelekeza vipi kuhusu mabosi. Hata kuna hiyo changamoto labda unaweza kukumbana na mabosi nini, upati kazi hapa bila hii, kwako ilikuwaje?
Hiyo ipo. Hiyo ipo, yaani hiyo ipo tu hata kama ningekuwepo nyumbani, hata bila kazini. Sema kazini inakuwa ni rahisi kwa sababu nakutana na watu wengi kwa wakati mmoja. Ipo. Ni mimi mwenyewe tu najua pale nimefuata nini na nafanya nini.
Bwana, sisi Muungwana One TV tunakuahidi kuwa tutakuwa na wewe bega kwa bega. Ni vile tu ambavyo umetushawishi zile jitihada zako ambazo unazozifanya kwenye hiyo shughuli yako. CEO ndo wa kwanza kukuona. Alikuona CEO wa Muungwana One TV akasema hapana, hili siwezi kulifumbia macho. Ni kulingana na zile jitihada zako ambazo umezionyesha wakati amepanda kwenye hiyo kampuni yenu ya mabasi. Alikuona akaona no, hapana, haisi hapa ni lazima tufanye jambo kuhusu huyu dada. Ni zile jitihada. Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Na sisi tukuahidi kuwa tutakuwa na wewe bega kwa bega. Kwanza vile tu ambavyo umethubutu bila kuangalia yani mtu atanichukuliaje, bila kuangalia nini, bwana hongera sana. Kwa hiyo na sisi tutakuwa na wewe bega kwa bega. Neno la mwisho kwa wale unaowapenda, neno la mwisho la kumalizia kwa wale unaowapenda na Watanzania wote kiujumla wakusikize, neno la mwisho unawashauri nini, unawaambia nini cha mwisho cha kumalizia?
Kwanza neno moja liende kwa mama yangu, nashukuru sana mpaka hapa nilipofikia, amenitia moyo, amenitia nguvu mpaka sasa hivi, nashukuru Mungu. Na kwa Watanzania wenzangu wote au kwa wanawake wenzangu kama mimi, usichague kazi ili mradi tu isiwe yenye yani mbaya, lakini kama ni kazi kama yangu usichague kazi, kikubwa tu mkono uende kinywani.
Sawa sawa. Bwana, hongera sana. Pia la mwisho sasa, unawaambia nini Muungwana One TV? Bwana, wamesafiri kwa ajili yako bwana. Wamesafiri kwa ajili yako bwana, ni kuunga jitihada hizi ambazo wewe unazifanya. Unawaambia nini hapa?
Kweli. Kwanza nashukuru sana kwa bosi mwenyewe ambaye aliniona Sijui aliniona wapi lakini
Huwezi kujua onekanagi.
maana napakia nabeba watu wengi. Nashukuru sana mpaka hapa mlipofikia, mmenifuata mpaka huku, mmeniunga mkono na mimi yani najisikia raha kwamba kitu ambacho ninakifanya kumbe kuna watu wanakiona.
Yes, moja kati ya watu ambao wanaunga mkono jitihada za wewe ni Muungwana One TV. Si huyu tu, wale wote ambao wanajitoa kwa moyo wao kwa ajili ya kujipambania riziki yao wenyewe, sio kwa njia mbaya, njia kama hizi, basi Muungwana One TV ipo kwa ajili yako. Go with the name Bizzoyoung Bizo Malima. Nyuma ya kamera niko na director Stanley. Unachotakiwa kufanya ni YouTube tu, ingia pale, andika Muungwana One TV, subscribe, afu kila new update utakuwa unaipata. Hapa leo tuko Ruangwa, kesho na kesho kutwa inawezekana kuwa ni kwako hapo ambapo wewe ulipo. Yes, bwana. Bwana. Bwana, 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 ni kilomita kadhaa hivi kutoka halmashauri ya Ruangwa mpaka halmashauri ya wilaya ya Masasi mjini, na hapa ni stendi kubwa wilaya ya Masasi mjini. Bwana, Muungwana One TV, baada ya kumsikiliza dada Moza nini anakizungumza na kumtazama kwa uzuri kabisa nini amekizungumza. Yeye ni konda wa kampuni hii ya mabasi ya Suma Line ambayo inafanya shughuli zake kutoka Ruangwa mpaka hapa Masasi mjini. Bwana, naamini kuwa vijana tuna vingi sana vya kujifunza kupitia huyu dada, kwa kile tulichokisikiliza, lakini kwa kile ambacho tumekiona. Muungwana One TV tukasema hapana, ni lazima tuone utendaji wake wa kazi huyu dada anafanyaje, na kwa bahati iliyokuwa mzuri tumeona bwana anafanyaje kazi. Ulikuwa na mimi go with the name Bizzoyoung. Nyuma ya kamera tulikuwa na Stani. Mpaka wakati mwingine, chao.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.